Kutaka mpira uje kwako. Hii ina tafsiri pia utayari, lakini pia uwezo wa kutekeleza mipango ya benchi la ufundi ukiwa umetoka kambini, ukiwa unakuja kucheza mechi ya kwanza. Sasa itategemea nini kitaendelea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ili wachezaji waje na plan B baada ya kuwa wametoka bao 1-1. Timu zimeshambuliana si kwa zamu, naweza kusema hivyo. Yanga wamekwenda mara nyingi zaidi, mara 15, sawa na kila baada ya dakika 3 wanafika, na Prisons wamefika mara 4, ni sawa na dakika 11.25. Kwa unaweza kuwa na tofauti ni kubwa mno, na hii ni kwa sababu backline ya Yanga chini ya walinzi wote wageni, beki ya kushoto, beki ya kulia, walinzi wawili wakati, wameshindwa Prisons kupenya pale kabisa. Lakini niseme big up kwa Ninja, anaonyesha exposure aliyoipata huko Serbia pamoja na Marekani. Si Ninja yule wa habesi habesi, ngoma iondoke bora liende kule. Hapana, anachukua ngoma na kusha na anaweka chini, anacheza na central defender wake na wana alternate vizuri. Unaweza ukaona Ulaya ni Ulaya bwana, kenda kucheza mpira wa kitabu, mpira wa darasani, mpira shule. Unaweza ukamwona Ninja yule. Kama umfahamu Ninja ama kama hujawahi kumuona, unaweza kuuliza hivi Ninja yumo humu? Kwa sababu si Ninja yule alikuwa anapanda kwenye mabega ya wenzake. Mipira yote anayopeleka Prison ya wani, hizi rocket wanazotupa Prison, hapa Ninja angeshatua kwenye mabega ya watu kama sio wawili watatu kwa ile staili yake ya kung fu. Lakini leo Ninja mwingine kabisa. Big up Ninja, keep it up. Mipira iliyopigwa golini, Yanga amepiga mipira mitatu on target na off target mitatu. Prisons on target mpira mmoja, off target mpira hakuna hata mmoja, dakika 45. Na ni kwa sababu ya ubora wa backline ya Yanga, nitaeleza kule chini. Magoli ambayo wameyakosa kosa kwa maana ya labda angepata bao. Yanga ndani ya penalty box nafasi mbili, Prisons hakuna, wala nje ya penalty box Prison hakuna. Yanga pia nje ya penalty box hakuna. Mashambulizi kupita pembeni tunaita side play ama side movement. Wamepata cross tatu Yanga upande wa kushoto na sita upande wa kulia, na hii ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri sana kati ya Kibwana Shomari fullback mpya huyu wa kulia na Deus Kaseke le Capitano, captain wa timu ya Yanga. Upande wa Prison kushoto move moja ambayo imeleta cross moja, na upande wa kulia ni cross tano. Kwa hiyo unaweza ukaona timu zote mbili zina nguvu zaidi upande wa kulia, na kama ndivyo walimu hawa kwa weledi wao watatumia takwimu zao, lakini hata ingekuwa ni hizi basi wangeboresha zaidi mipango upande wa kushoto wa timu zao zote mbili, kwa sababu timu zote zimekuja na game plan ya kupita upande wa kulia. Fouls ndani ya penalty box Yanga hakuna, pia Prison hakuna. Nje ya penalty box Yanga fouls 4 na Prisons fouls 9. Kimahesabu Prison kila baada ya dakika 5 wana commit foul, lakini Yanga foul 4, ina maana kila baada ya dakika 11.25 inatokea foul. Lakini mchezo ambao umebalance na mwamuzi Mwandembwa anaonekana kujimudu, kujitahidi, ni miongoni mwa waamuzi bora kwenye ligi kuu ya Tanzania. Offside hakuna, maanake ni kwamba wana nidhamu ya kutosha ya kwenda mbele, kwa hiyo wanacheza all attack all defense na backline zote hazichezi offside trap. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri muda wote mpira unachezwa. Kadi ni kadi moja kwa mchezaji wa Prison aliyovaa jezi namba 25, huyu amepata kadi, naweza kusema ilikuwa ni kujitalia, Adeli Twamile, baada ya kucheza mchezo ambao si wa kiungwana sawa, unfair charge. Magoli yamefungwa, Prison imetangulia kwa bao lao la dakika 7 na Dar es Salaam Young Africans wakajibu kwa bao la Michael Sarpong, striker huyu ball striker, goli la dakika 19. Kona timu zote mbili mashariki hakuna, magharibi Yanga kona 4 na kwa upande wa Prison kona 1. Na hii ina reflect idadi kubwa ama safari nyingi za Yanga kwenda kwenye penalty box. Hakuna kona inayotokea duniani kama walinzi hawako kwenye shinikizo, kama wako under pressure. Nikienda kwenye KPIs kwa haraka haraka, backline ya Yanga iko steady. Nimeeleza ubora wa beki ilivyo, mipira haipiti pale, iwe ni ya juu iwe ni ya chini. Ni wazuri kwenye kuondosha, kwenye kuclear, lakini muda mwingi wanachukua ile mipira wanaigeuza, wanaiweka chini, inakuwa ni ground play. Kwa hiyo naweza kusema muda mwingi wanakuwa kama ni viungo wasaidizi, wanakuwa ni playmakers muda mwingi wakicheza na viungo wa Yanga. Kiwango cha Yanga cha kumiliki mpira cha juu na pasi nyingi zinafika, kwa hiyo wanasambaza mipira, tunaita panorama range. Wako kwenye level nzuri sana. Touch ya kwanza Principle ni kanuni iko kichwani. Kila mmoja unamwona ni mzuri kwenye mguso wa kwanza. Mpira ukija anajua afanye nini. Combination nzuri Deus Kaseke na Shomari Kibwana kutoka upande wa kulia. Mpira wanaocheza kwa ujumla wake naweza kusema ni continental style, mpira wa kucheza kwa nafasi zaidi rather than namba mtu aliyopewa ama aliyokabidhiwa mgongoni. Kwa hiyo wanachoangalia ni matumizi mazuri ya nafasi na muda. Lakini niseme coordination nzuri ya viungo Fei Toto na mwenzake Zawadi Mauya wanacheza vizuri mno na walinzi wao. Kwa hiyo unaweza kuona Fei Toto kuna wakati anakuwa kama holding midfield, Zawadi anapanda. Inategemea na shambulizi linakuja kutokea upande gani, kama ni kulia ama kushoto, na nani amewahi kwenye nafasi. Prisons wako vizuri, marking discipline iko vizuri, wanazunguka pamoja, constant mobility, fitness quality iko sawa sawa, na wengi wanaonekana kupenda ule mpira wa kugusana, physical battle. Jesse amesema hapa kuna undava undava kidogo wa kutosha. Wanacheza direct football kwa na mipira mingi wanaelekeza mbele, lakini vinginevyo wanahitaji kuwa na plan B, namna gani watavuka kwenye supply line, mstari wa ugavi ama distribution line ya beki line ya Yanga ama mstari wa Yanga. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Teogenex Alex Kashasha. Touchline Master chini hapo vipi? Touchline Master naona kidogo na katika katika. Ngoja tuendelee kidogo hapa basi, ukiwa umekaa sehemu nzuri basi unaweza ukaniita wakati wote kama umekaa vizuri. Maana kama tukupate vizuri hapo chini Ting Mugoa. Tusome message mbili tatu hapa wakati kwa unaweka mambo yako sawa hapo chini. Bahati Nkumbulwa wa Iramba anasema watani Yanga, angalia mfano kwa mnyama. Haya. Bado bao ni 1-1, timu ziko kwenye mapumziko kwa ajili ya mawili matatu.
Timu ni mpya, watu ndo wanaanza kuelewana. Matumaini ni makubwa sana msimu huu. Timu inaonekana ni nzuri na inatupa matumaini kwamba ubingwa mwaka huu ni kitu ambacho tunakitegemea sana kutoka kwa Yanga.
Sarpong na mzungumziaji ambaye amepachika bao hili la Yanga mchezo uliopita pia alishinda mchezo wa kirafiki wa Yanga Day na leo amepachika tena. Kipi ambacho unaweza kuzungumza namna ambavyo anacheza?
Kwa kweli Sarpong ni mchezaji namba 9 aliyokamilika, ana sifa zote za namba 9. Ni usajili mmoja mzuri sana ambao Yanga wameufanya. Tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwake msimu huu.
Kwa namna ambavyo Tanzania Prisons wamecheza, unaweza ukafikiri lile bao ambao wamelishinda Tanzania Prisons la kwanza wakiongoza, unaweza ukamlaumu nani kwa upande Yanga?
Nadhani ilikuwa ni mapema sana na unajua ni kidogo kulikuwa kuna lack of concentration kwa mabeki wa Yanga. Kwa hiyo sio goli la kuwalaumu sana wachezaji.
Kipindi cha pili kimeanza, timu zote zikiwa zimefanya mabadiliko. Vijana Prisons wamemtoa wametoka Vedatus Steven, ameingia Samson Baraka, jezi yake nambari 17. Iliali vijana wa timu ya Yanga Afrika amekwenda katika bench. Faridi Musa nafasi yake imechukuliwa na Tuisila Kisinda. Iliali ametoka Deus Kaseke, ameingia Yakuba Sonye. Ameingia Yakuba Sonye. Mwalimu Kashasha, pengine unazungumziaje mabadiliko haya?
Asante sana. Ni mabadiliko ya kiufundi ambayo nadhani mwalimu amezingatia vitu viwili. La kwanza, hawa wachezaji aliowaingiza wote ni wageni, lakini pia anajaribu kuangalia fiziki. Tumezungumza hapa kwenye subjective analysis kwamba Prison kidogo wanaonekana wako vizuri, na sio vizuri mwaka huu, miaka yote Prisons wako vizuri, wana fiziki. Kwa mipira mingi iliyokuwa inakwenda airborne walikuwa wanashindwa kucheza physical football ama physical battle na wachezaji walinzi wa Prison. Sasa amempeleka Tusila ana height, amempeleka huyu Yokuba ana height. Kwa hiyo ni swala la kwenda kugombea mipira yote ya chini pamoja na ya juu. Kwa hiyo nadhani ameangalia quality ya wachezaji kwa maana ya fiziki na namna jinsi ambavyo kwa ananufaika Prison na vima vifupi vya Deus Kaseke pamoja na Faridi Musa Jesse John.
Gonga huko mpira nyuma sasa. Kwenda hapa Ninja. Shaibu Ninja. Ninja anachukua mpira kwa bado Ninja anakuwa anapiga moja ndefu hiyo kule kwake kwa Yakubu. Yakubu anakwenda kile mpira kwa Mungu unatoka nje, kuna kona kurusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Na kwenda kucheza mpira pale sasa ni Benjamin Edward, jezi yake nambari 6, Benjamin Yasukile huyu. Na kipara anarusha moja ndefu kule sasa huko na control kwa Jumanne El Fadhili.